Masanja Television, we do gospel.
Asante sana wewe mtazamaji wa Masanja Television. Leo nakuletea exclusive interview kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Sitaki kukwambia kwanza nipo na nani, lakini nataka nikwambie tu kuna issue hapa ambayo ilitokea kipindi kifupi ambacho kimepita kuhusiana na issue ya mwanadada ambaye alitumia mitandao ya kijamii vibaya na serikali ikaamua kuchukua hatua kwa kumfikisha mahakamani na baada ya mahakamani kumweka mahabusu kwa ajili ya kusubiria uamuzi wa kesi yake. Nadhani kila mmoja anafahamu kuhusiana na hili. Sasa leo kwa siku hii ya leo imetokea taarifa au zipo ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ni kuhusiana tu na lile ambalo limetokea siku ya leo katika mahakama hapa nchini Tanzania kuhusiana na mwanadada yule ambaye alitumia mitandao vibaya kupatwa dhamana au kupatiwa dhamana na pasta ambaye amemtolea dhamana na kuwa huru sasa hivi kwa ajili ya kusubiria kesi yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa exclusive interview Masanja Television, mimi naitwa Evans Job, nipo na Pastor Mashimo ambaye yeye siku ya leo ndiye ametoa dhamana kwa mwanadada huyo. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya kwako?
Salama. Watu kwanza wanatamani kufahamu au watu hawajui kwa kile ambacho kinaendelea wengine, lakini baadhi ya wengi wanafahamu kwa kile ambacho kinaendelea kwa sababu wanatumia mitandao ya kijamii. Tunatamani kufahamu ni vipi wewe ukaingiwa na undani wa kuhusika moja kwa moja ya jambo hili.
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Kwa kuwa Mungu amenifanya kuwa mtumishi na kuwa mchungaji juu ya mitume, manabii na maaskofu, ni wajibu wangu melavuli kuwahudumia watu wote. Kumbuka Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mambo mengi zaidi Ijumaa nafikiri ndio nitakuwa na mkutano na waandishi wa habari Ijumaa. Kwa hiyo mengi nitaongea siku ya Ijumaa zaidi ili pia watu wengine waweze kujua.
Sawa. Wewe ulioni kama kuna ubaya wowote katika hili ambalo umelifanya siku ya leo?
Sioni ubaya, watu ubaya gani?
Watu wanafikiri kwamba nyinyi wachungaji ndio mngekuwa sehemu ya kulikanya kivikali jambo hili na kuisupport serikali kwa kile ambacho imekifanya kwa ajili ya kuwachukulia hatua na vitu kama hivyo, lakini wewe mchungaji umeonyesha taswira tofauti kuwa against na wachungaji wenzio na kufanya maamuzi kama hayo. Kwa nini unacheka Pastor?
Iko hivi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilichofanya imefanya sahihi. Umeelewa vizuri? Kuisupport serikali, ndio maana serikali yenyewe baada ya kuwakamata kisha ikatoa nafasi ili watu wadhaminiwe. Umeelewa vizuri? Ni serikali, serikali sio katili. Serikali yetu inazingatia haki za watu wote. Na sio serikali. Mimi niishukuru tu mahakama. Vyombo vya kisheria vinajua utaratibu wake. Kwa hiyo kuisapoti serikali ni pamoja na kuwasaidia watu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Umenipata vizuri? Biblia imeandikwa vizuri kabisa kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa mimi najua mambo mengi. Ni kweli kwa baada ya msuguano kuna watu kweli hawajapendezwa na hii hatua. Kwa sababu Ijumaa nitakuwa na mkutano na waandishi habari, kwa mambo mengi sana nitaongea siku hiyo.
Sawa. Wapo watu sasa hivi wanasintofahamu na wengine wakiwa wakicomment katika mitandao ya kijamii katika page mbalimbali wanasema kwamba Pastor Mashimo na yule dada ambaye siku ya leo umemtolea dhamana kuna namna yoyote, kwa sababu walisema kwamba baada ya tukio lile kutokea watu wengi walikuwa wakimtafuta kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Vipi kwako hiyo, na unawaambiaje wale ambao wanahisi hivyo au wanasema hivyo?
Manufaa gani?
Labda kuna mengine ambayo ya ziada wewe unayataka kutoka kwa mwanadada yule.
Yapi?
Yapo mengi kwa sababu tunajua kwamba baada ya tukio
Kwa hiyo Yesu alivyomteua mwanamke ambaye alikamatwa alikuwa amezini, kwa hiyo Yesu alikuwa na maslahi. Alikuwa na maslahi. Sasa vitu vingine vya msingi tuviangalie. Unajua Watanzania wengi baadhi yao wana matatizo. Ukiangalia kwenye mtandao hii ya kijamii leo, Nimeona asilimia kubwa ndugu zangu wa Kiislamu wanabeza, wanatukana wengi tu. Kwenye mitandao nimeona asilimia kubwa ndugu zangu wenye majina ya Kiislamu ndio wanao comment matukano. Nimeumia sana. Lakini ukweli uko wazi. Tanzania bado watumishi wa Mungu hawajapatikana.
Sawa. Watu wanapenda kufahamu au watu walikuwa wanatamani kufahamu baada ya kumtolea dhamana aliondoka nyumbani kwake, au wengine wanasema kwamba umeamua kumdhamini na moja kwa moja kukaa naye kwako kama familia. Hii ikoje?
Ijumaa mambo mengi nitazungumza.
Sawa. Umeamua kumtolea dhamana. Kuna jingine ambalo unatamani mule mwanadada alipate kutoka kwako au katika uongozi mzima wa kanisa lako au kutoka kwa watumishi wa Mungu?
Mambo mengine yote yaliyosalia Ijumaa ndo nitaongea. Yako mambo mengi sana mazito, yako mambo mengi kabisa ambayo mambo haya nitaongea Ijumaa.
Sawa. Unamwambiaje sasa neno la mwisho kutoka kwako? Unamwambiaje Mtanzania? Unamwambiaje watumishi wa Mungu ambao walikuwa wamedislike kutokana na tukio hili zima ambalo limetokea siku ya leo mahakamani pale baada ya wewe kuonekana kutoa dhamana? Unawaambiaje Watanzania? Unawaambiaje watu na mashabiki na mafansi ambao wanaendelea kutoa vijembe, kutoa comment zao katika mitandao ya kijamii, katika page mbalimbali?
Niwaambie kwamba wajiepushe na maji ya upako na mafuta ya upako, kwa sababu neno upako ni mkusanyiko wa nguvu za kishirikina zinazotumika katika madhabahu. Kwa watazamaji niwaambie hivi, wajiepushe mafuta na maji wanaoyakuta kwa nabii yule, kwa mtume yule, si vitu salama kwao.
Sawa. Neno moja kwa Amber Ruty ambao nataka kumwambia.
Amber Ruty ni mtoto wa Mungu, afurahie kwa maana yeye ni mtoto wa Mungu.
Sawa. Asante sana, hii ilikuwa ni exclusive interview moja kwa moja kutokea Masanja Television. Mimi jina langu naitwa Evans Job. Nadhani umeyapata mengi zaidi. Amekwambia Ijumaa atakuwa na press na waandishi wa habari, atatoa mengi zaidi kutokana na tukio hili ambalo limetokea siku ya leo. Utaendelea kupata update mbalimbali kutokea hapa hapa Masanja Television, na mimi nitaendelea kujuza kutokana na tukio hili ambalo limekuwa likishtusha watu wengi na kuibua hisia mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, hususan wale ambao wapo katika upande wa gospel na wale ambao wapo katika upande ule mwingine, walikuwa wakichangamana kuonekana kwamba wafahamu nini na nini na kitu gani kinatokea na nini kinaendelea kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya leo. Nilikuwa na Pastor Mashimo, mimi jina langu naitwa Evans Job, behind the camera kwa Charles Vigelo. Endelea kufuatilia Masanja Television, nadhani umeyapata yale ambayo yanatakiwa kuyapata kwa siku ya leo. Wale ambao mlikuwa mnasitofahamu mmezipata kwamba ni kitu gani ambacho pastor alikuwa ametarget na nini ambacho ametakiwa kufanya na nini ambacho anatakiwa kuendelea kufanya. Asante, stay tuned Masanja Television.
Masanja Television, we do gospel.